Wa sunnatu salati al-eidain, na sunna ya swala mbili al-fitr wal-adha, an yabruza ahlu kulli qaryatin au madinatin ila fada'in wasi'in bihadrati manazilihim. Sunna ya kuswali swala hizi mbili ni watoke watu wa kila kijiji au mji waende eneo lililopana na uwazi karibu na nyumba zao waswali swala hizi za Idi mbili.
Sisi watu wa madhhab Imam Shafi, jambo ambalo kwamba kuna wijha ya kufanya, hatulazimishi kwamba lazima iwe hivi. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama kama alivyosema ule ukiwa dhiki msikiti tutakwenda katika nini? Mswalla, ukiwa ni dhiki. Lakini ina maana kwamba ikiwa msikiti watu tosha, taswali msikitini. Na ndipo ukakuta sisi wafuasi wa Imamu Shafi twaswali msikitini kwa sababu msikiti watutosha. Na kwa yule anayekwenda uwanjani hatumwambii ni haramu, shafahamu, wala hatumwambii umekosea.
Tuko na madhhab ya al-Imam Ahmad ibn Hanbal. Katika anasema Ibn Qudama, mmoja kati ya wafasi wa madhhab ya Imam Ahmad ibn Hanbal, katika kitabu cha Al-Mughni mujallad wa pili safha 229 mpaka safha 230 asema as-sunnatu an yusalla al-eid fi al-musalla, as-sunnatu an yusalla al-eid fi al-musalla, sunna ni kusaliwa Idi uwanjani. Wajazakumullahu khairan.
Na tukielezea maneno ya Imam Shafi mwenyewe asema fi'lu salati al-idi fil masjidi afdalu. Shafahamu, kuswali msikitini ni bora, na sisi ni wafuasi wa Imam Shafi twaswali msikitini.
Jamaa wasema ya kwamba madhhabu ya Imamu Shafii ni kwamba watu waswali wapi? Msikitini. Rudi kwenye Almuhadhab fi fiqhi Shafii mujalladi wa kwanza safha 164 asema ya kwamba faslun wasunna an tusalla salat al-Eid fi al-musalla idha kana masjidu al-balad dayiqan, wasunna an tusalla salat al-Eid fi al-musalla, sunna ni kusaliwa swala ya Idi kwenye musalla ikiwa msikiti wa mji ni mdogo.
Na ndipo tukategemea kwamba al-Imamu Shafi asema mahala bora ni msikiti, kwa hivyo tutaswali pale mahala ambapo kwamba ni bora. Na akaeleza sababu ya kwenda uwanjani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama kama alivyosema ule ukiwa dhiki msikiti tutakwenda katika nini? Mswalla, ukiwa ni dhiki. Lakini ina maana kwamba ikiwa msikiti watu tosha, taswali msikitini.
Ummu Atiya asema Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuamrisha, amarana, ametuamrisha tuwatoe dhawati lkhuduri. Dhawati lkhuduri ni wale wanawake wasichana wenye kujisitiri majumbani mwao, tuwatoe siku ya Idi waende kwenye nini? Kwenye musalla wasali. Akaambiwa kwamba je, wenye hedhi wafanyeje? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema na wao pia watoke, liyashhadna alkhaira, kumaanisha kwamba watoke wao waende wakashuhudie khairi wa da'wat almuslimin, na ulinganizi wa Waislamu.
Yule shekhe alikuja hapa akasema wale wenye hedhi watakikana pia waje kwenye musalla, na hadithi sahihi imesema wayatazilu alhuyadhu almusalla muttafaqun alayhi, wale wenye hedhi wanaepuka mswala msikitini. Pia wenye hedhi wanataka kuja watakaa nje kule watasikia, si lazima mwapeleke mswalani.
Sisi tumesimama msimamo wa aya la tuqaddimu baina yaday llahi wa rasuli. Sheikh Badru alizungumza kwamba Imamu Shafi yule wa jana ambaye alikuwa akituthibitishia kutofika thawabu za mwenye kusoma Qur'ani, basi ndiye huyu ambaye leo alithibitisha hili. Sisi tunasimama msimamo wa Imamu Shafi kwa aliyosema idha sahha alhadithu fahuwa madhhabi, na leo hadithi zimeswihi, huo ndio msimamo wa Shafi.
Masala tunaizungumza sasa ni masala ya nini? Salatul Idi iswaliwe wapi? Shafahamu, Salatul Idi Iswaliwe wapi? Pande zote mbili, pande zote mbili, hakuna hata moja anayepinga kwamba salatul idi ni sunna, pande zote mbili, na hakuna mpaka sasa alosema ni haramu kuswali msikitini wala anayesema ni haramu kuswali katika mswala. Hakuna mpaka sasa. Kwa hivyo ina maana kwamba zinakuja, anayetaka kuswali msikitini si haramu kwake wala si makosa kwake, na anayetaka uwanjani aende uwanjani akaswali.
Hawa huitafsiri sunna hata kama imekuja amri, maadamu wasema as-sunnatu ma yuthabu fa'iluhu wala yuaqabu tariku. Hii ni dalili ya kwamba kuwa hata thawabu hawataki. Maadamu kwenye jambo liko kuna thawabu, hawataki thawabu.
Tunapoeleza sunna, sunna ni jambo ukilifanya utapata thawabu, na jambo la kwamba ukiliacha hupati madhambi. Ndio kakwambia kwamba lau wewe hukwenda kuswali salatul idi hupati madhambi. Shafahamu? Ndio hiyo ambayo kwamba ndio maana ya sunna. Shafahamu? Usipokwenda hupati madhambi. Na kuhusu Mtume sallallahu alaihi wasallam kuswali idi, aliswali mara ngapi? Takriban miaka 9 Mtume sallallahu alaihi wasallam aliswali salatul Eid. Shafahamu? Na mahali aliposwali Mtume ni katika musalla. Hili hatukulipinga. Na kulingana na kauli alotueleza shekhe wetu kuanzia sasa kwamba hatuna musalla, hatuna musalla, tumekubaliana hatuna musalla, tuswalini msikitini kwanza mpaka tupate musalla, sababu hatuna. Shafahamu?
Maimamu wote wanne wameafikiana maneno yao, ikiwa yakhtalifiana na nasi ya hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, yatupiliwe mbali maneno yao, waishike hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qur'ani tukufu yatuambia tusichangulize chochote mbele ya neno la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nasiha tu yangu, tunawaita ndugu zetu kama Waislamu, njooni muwe na ihtimamu ya kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Njooni katika msimamo mfuate Mtume. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana.
Mtume sallallahu alaihi wasallama, kama tulivyoeleza kwamba Mtume aliswali katika mswalla, mshafahamu? Na mswalla tulieleza tafsiri yake, mshafahamu? Mswalla tumeeleza tafsiri yake kwamba ni mahala ambapo kwamba ukusudiwa kwa ajili ya swala na dua. Kwa hivyo wao kutufasiria musalla ni uwanjani na kuwalazimisha watu kwenda kuswali uwanjani, ile ni taklif, wa taklif haramun. Shafahamu? Kwao ikiwa na maana mengine ya musalla kwamba ni uwanjani, watueleze, na nikaelezea kwamba mswala wa Mtume sasa uko wapi? Uko msikitini.